Tunayo furaha kubwa sana kwa sababu tumepata mshindi, tunaweza tukamuita mshindi nguli kwa sababu huu ni ushindi ambao kwa kweli nadhani kila mtu ataufurahia. Ni ushindi mkubwa sana. Tunaye mshindi wetu leo anaitwa Bwana Yasin Mohamed kutoka Mwanza. Yeye ni mfanyabiashara. Bwana Yasin Mohamed alifanya ubashiri katika mchezo wa mpira wa miguu kupitia tovuti yetu ya online ya Premier Bets ambayo inafahamika. Na alifanya ubashiri huo mnamo tarehe 20 mwezi wa 10 2024, ambapo ilikuwa ni siku ya Jumapili. Bwana Yasin alibeti tiketi mbili online, ambapo tiketi ya kwanza aliweka mechi 15 za mpira wa miguu na kwa dau la 305,500. Kwa bahati nzuri tiketi hiyo ilishinda kwa ushindi wa shilingi milioni 159,656,499. Lakini hakuishia hapo. Hiyo tarehe 20 mwezi wa 10 alibeti tena tiketi nyingine kama nilivyotangulia kusema hapo awali, aliweka ubashiri wa tiketi mbili. Tiketi ya pili aliweka mechi 6 za mpira wa miguu, ubashiri wa mpira wa miguu kwa dau la shilingi milioni 3, na alishinda tena kiasi cha milioni 136,049,400. Kupitia ushindi huu Bwana Yasin ameweza kupata jumla ya kiasi cha fedha kutoka tiketi zake zote mbili milioni 295,705,899.
Habari za asubuhi. Kwa majina naitwa James Mbalwe, ni mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Mchezo wa Kubahatisha Tanzania. Nimefika asubuhi hii Premier Bet kushuhudia na kumkabidhi mshindi wa milioni 295 Bwana Yasini Mohamed kutoka Mwanza. Hongera sana Bwana Mohamed kwa ushindi mkubwa. Lakini vile vile nimefika hapa kutoa pongezi zangu za dhati kwa Premier Bet ambao kwanza ndio waanzilishi wa michezo ya kubashiri matokeo hapa nchini Tanzania, lakini wamekuwa wakifanya michezo hii kwa weledi mkubwa. Nichukue fursa hii kama mkurugenzi mkuu wa michezo ya kubahatisha kwamba sekta hii imeendelea kukua na kufikia yale malengo yake ya kuasisiwa kwake. Sekta hii lengo lake kuu ni moja, kwanza kuchangia katika mfuko mkuu wa serikali, lakini vile vile kuchangia katika maendeleo ya jamii. Hapa leo tunashuhudia Bwana Yasini Mohamed akiwa amejishindia shilingi milioni 295. Lakini kama tunavyojua kwamba Bwana Mohamed atatakiwa kulipa kodi ya serikali, na kwa mujibu wa mahesabu yaliyofanyika anaenda kulipa milioni 90 na milioni 25, 29.5. Huenda wengine kodi anayolipa Bwana Mohamed kwa siku ya leo, wengine wanaweza akalipa miaka miwili ndio ikawa malipo ya kodi, kwa sababu tunajua sio malipo ya kodi viwango vyake kwa baadhi ya watu sio vikubwa sana. Kwa hiyo Mohamed analipa katika tukio moja shilingi milioni 29 na laki tano na ushe, sio hela kidogo. Kwa hiyo nipongeze sana Premier Bet kwa kuendelea kuzingatia taratibu za uendeshaji wa michezo hii. Lakini nichukue fursa hii kuwaasa Watanzania na kutoa ushauri wangu kwamba michezo ya kubahatisha sio ajira kama alivyozungumza mtangulizi aliyeanza kusema, bali ni burudani. Kwa hiyo burudani inatakiwa ifanyike kwa kiasi. Fanya shughuli zako za msingi, halafu nenda kaburudike. Na michezo hii iko wazi kwa kila Mtanzania isipokuwa uwe na umri wa miaka 18.
Kwa jina naitwa Yasin Mohamed. Mimi ni mshindi wa huu mzigo mnaouona hapa. Wenyewe mna tabia kusema mzigo, lakini mimi leo kwa macho yangu ndio nauona huu ndio mzigo. Mwenyezi Mungu alionijalia, namshukuru sana na nawashukuru watu wote. Hapa nilipo furaha yangu imepitiliza, nisiseme uongo, lakini yapo malengo ama ndoto watu tunaishi nazo. Kwa ushindi huu kuna baadhi ya ndoto ambazo nitatimiza kupitia hii hela. Kitu ambacho na imani kwamba hata kizazi changu huko mbeleni kikija, watoto wangu watakutana navyo. Kwa mfano, wengi wanaanza kuniuliza nitafanya nini. Hapa nina jengo chap chap. Yaani nyumba ni kitu cha haraka mno sana kwa kichwa changu. Moja ya ndoto yangu nilikuwa naiwaza.
Na mengineyo mengi tu ya huko mbeleni ambayo kupitia kuongozwa na Mungu basi mengine yote atakuja tu mbele yangu.
Unazungumziaje swala la betting kuonekana limewaathiri sana vijana, unajikuta muda wote kuanzia asubuhi mpaka jioni? Wewe kwako ikoje? Umekuwa ukifanya, yaani muda wako unautumiaje kwenye hii betting?
Kwanza kabisa napenda kuambia hata vijana wenzangu, hata wenye umri zaidi yangu, kucheza mchezo wa kubashiri sio ajira rasmi. Hiyo lazima waweke kwenye vichwa vyao wajue. Hii ni burudani kama burudani nyingine tu. Na mimi huwa nina tabia kwamba nikiwa na brainstorm chochote kile kichwani kwangu, napenda kujichallenge mwenyewe. So najikuta kwamba kwa kuwa simu ndio iko kwenye mkono wangu, badala ya kuitumia kuangalia vitu vingine vya ajabu, huwa napenda sana kufanya betting. Na kwa mfano, mimi niko kwenye basi nasafiri, kawaida yangu nikipata nafasi ya break ambayo nimetulia kama dakika 10, 15, naangalia nini kinaendelea mle kwa ajili ya kubeti tu.
Kaholo, tumeona kwenye
Unafanya shughuli gani?
Naam?
Unafanya shughuli gani?
Mimi nafanya biashara ndogo ndogo tu.
Kama
Nanunua nguo huku, nauza huku, yani hivyo kama watu wanavyofanya Kariakoo.
sasa mimi nimeona kwenye mkeka wako mwingine umeweka shilingi milioni 3, mwingine kama 300,000. Pengine labda hizo fedha ambazo uliziweka za kubashiri, umezipata ni mtaji wake kwenye nguo au mtaji wake ulipata kwenye kubeti alafu ukapanda dau zaidi, kwa sababu ni kiasi kubwa.
Ndio. Hapana. Hapana. Yaani unajua mtu kuna saa kitu kinakuja. Unajua Mungu akikuongoza anakuongoza tu. Unanielewa? Yaani mimi nilikuwa na mzigo wangu naendelea na mizunguko mingine. Lakini kwenye ile moment nilipokuwa naangalia ule mkeka nilivyotengeneza mimi, nikasema hapa hapa mimi naondoka nayo. Kwa sababu kila siku naweka mzigo unapigwa au saa nyingine unashinda. Ikatokea hivyo mimi nikapita nayo. Namshukuru Mungu ndo kama hivyo.
Ushawahi kuweka dau la zaidi ya milioni 3?
Naam?
Ushawahi kubeti ukaweka kiasi cha fedha zaidi ya milioni 3?
Hiyo ni first time yangu.
Mara yako ya kwanza.
Lakini hii 200, 300 hiyo inakujaga mara nyingi.
Ni wakati gani mzuri sana uliupata kwenye betting ukiacha wale wa kushinda milioni 295, na ni wakati gani mbaya kwako kwenye betting ambao
Kwa kusema ukweli, mimi naweza kusema kila unapocheza ukipigwa ni wakati mbaya. Huo ndio ukweli, kwa sababu hujui mtu ameweka shilingi ngapi. Labda umeweka, tuseme kama ningepigwa hiyo milioni 3 vipi? Singekuwa ngumu zaidi kichwani. Lakini wakati mzuri ni pale unaposhinda, na wakati mbaya, nisiseme uongo, ni pale unapokuwa umepigwa. Yaani kwamba hii umeweka, alafu unajua kwamba unakaa vizuri, yanatokea Mourinho na kadi nyekundu ile, basi yanapotea. So unajua? Nafikiri nikisema hivyo mnaelewa.
ulishawahi kupigwa shilingi ngapi bwana? Wakati wako ukaumia ukasema kweli da, leo nimepotea.
Na nyingi tu. Yaani siwezi kuzihesabu kihivyo, kusema labda ni average ya sometimes kwa weekend huku unaweza kukuta between 100 200 kwenye weekend huko ndo inatokea hivyo. Kwa sababu katikati ya wiki huko sio sana, lakini weekend huko ndo tunakuumiaga.
Unawaambia nini Premier Bet?
Mimi kwa kuwa mmeanza tangia mwanzo na muendelee nalo. Yaani niendelee nalo, ila tu narudia tena. Yaani hichi ningependa hata dunia ijue, hata hao wenzangu wajue. Jamani, betting sio ajira rasmi. Hii ni burudani tu. Naomba muelewe hiyo.